Jux naye bwana ameshangazwa. Yes, Jux ameshangazwa na jambo la Diamond Platnumz pamoja na JAYMELODY. Ya, anajiuliza ama anauliza ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka leo hii, kwa sababu mambo yamekuwa ni magumu, mambo yamefika pabaya mno kiasi kwamba bwana JAYMELODY this time amefikia mpaka amefuta kila kitu chake katika Instagram account yake. Yani kiufupi tunaweza tukasema bwana JAYMELODY amepatwa na depression, yani msongo wa mawazo, kiasi kwamba sasa ameamua kufuta kila kitu katika Instagram account yake. Of course inaumiza, tunatambua, na watu wengi wanaongea vitu vingi. Hata yeye mwenyewe amesema chanzo cha kufuta bwana zile video ni kutokana na watu wengi DM wanamsumbua sana. Yani kila mtu anamtumia message, kila mtu anamtumia message kuhusu swala la Diamond Platnumz kuchukua nyota yake. Sasa kiukweli yeye binafsi ameshindwa kuvumilia, na ukizingatia bado sio mtu mzima hivyo kusema anaweza kuvumilia mikiki mikiki. Na Jux bwana amemwambia pole, amempa pole kwa sababu ni mdogo wake, of course tunatambua Jux na JAYMELODY bwana, Jux ni mkubwa. Lakini sasa katika pole ambayo amempa bwana, amemwambia kama kuna uwezekano aende kwa Diamond Platnumz, na kama amemkosea basi amuombe samahani. Kama ni kweli kinachosemekana amechukua nyota yake, basi amuombe samahani ili amsamehe na maisha mengine yaendelee. Lakini sasa hatuamini katika hilo kwa sababu hatujui, kwa sababu Diamond pia mwenyewe mpaka leo hii hajaongea kitu chochote na wala hajazungumza chochote. Yeye mwenyewe Jux tu amemwambia na kumpa ushauri kama mdogo wake, kwa sababu we never know kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu tunaongea tu lakini hatujui upande mwingine wa Diamond Platnumz ni kitu gani ambacho yeye amekifanya. Sasa JAYMELODY bwana pia ameshindwa kuvumilia, ukiachana na kufuta kila kitu katika akaunti yake ya Instagram bwana, inasemekana na yeye pia ameamua kwenda upande wa pili. So mapambano bwana yanakwenda kuwa makubwa sana sasa hivi, na tutarajie mambo mengi na mambo makubwa na magumu mno, kwa sababu vita itakapoanza wanasemaga wenyewe vita ni vuta mura. So kila kitu kitakwenda kujulikana hapo mbele. Hatujui je atafanya kitu gani, ila mwenyewe alichokisema kwamba kuwa huenda akaenda huko kwa mganga na akipata kuona kuna mtu amehusika kwa namna moja au nyingine, basi yeye atadili naye. Lakini sasa hivi bwana JAYMELODY amepatwa na msongo wa mawazo, so tumuombee, tusimseme sana wala tusimwandikie message ambazo za kumuumiza, kwa sababu unajua ni rahisi sana mtu kuchanganyikiwa, ila ni ngumu sana mtu kurudi sawa. So wakati anaopitia ni wakati mgumu, tusimuone kama vile amekosea, ila tu tumuombee na tumpe ushauri na tumpe moyo. Nikukumbushe tu hii ni Bongo Side bwana, kama hujasubscribe basi subscribe, share, comment na like ili uwe wa kwanza kupata habari moto moto. See you till next time.